Za Wakenya. Hakuna barabara ya mtu hapa, hakuna barabara ya Uhuru hapa, hakuna barabara ya Ruto hapa.
Ni barabara zimejengwa na kodi.
Barabara ni wananchi, ya wananchi. Kwani barabara ya Kiamabara, Uhuru anaishi Kiamabara wapi? Ama mimi naishi Kiamabara wapi? Si ni wale watu wa Kiamabara ndio wanataka barabara yao na ni wanalipa ushuru. So hizi kazi zote hizi zimetengenezwa na pesa ya Kenya, zimetengenezwa kwa manufaa ya Wakenya.
Naam.
So hakuna barabara ya kusemekana ni ya huyu, sijui ni ya yule, sijui ni wajana, sijui ni wajuzi. Hizi barabara zote ni zetu kama watu wa Kenya. Na
Kwa hivyo unaweza kuahidi Mlima Kenya kwamba ukipata hizo pesa umeongea na marafiki zako utazimaliza zote.
yes, zote. Sasa kabla hatujajenga barabara ingine, hizi barabara zote zilizoanzishwa hizi lazima tuzikamilishe. Na hata nimetangaza wazi kwa wabunge na kila mtu kwamba we must finish these roads, na ndio desturi mzuri ya serikali, na ndio nawaambia hata wabunge, na ndio nawaambia hata magavana. Kama wewe ni gavana, umefika, mwenzako alianzisha mradi, imefika mahali, either amemaliza awamu yake ama ameshindwa kwa uchaguzi, usikuje kuumiza mradi ya wananchi ati kwa sababu ilianzishwa na mtu mwingine. Hiyo ni upuzi. Kwa sababu ile mradi si ya kiongozi ule, si ya kwenda kwake. Ile mradi ni ya wananchi.
Naam.
So we must have the culture as leaders to understand that when you get an opportunity to serve, yeah, ukipata nafasi ya uongozi, kila kitu ambayo imefanywa ni kizuri, unamalizia, alafu unaendelea na yako. That's how it should be.
Hata CDF
And that's how it is going to be. Hata CDF.
na
Nawaambia wabunge wengi, unajua mbunge anafika hapo, anasema oh, sijui hii ilianzishwa na fulani, anawacha shule nusu, anawacha dormitory nusu, ati kwa sababu ilianzishwa na mtu mwingine. What kind of leadership is that?
si unakuwa ni ubabe wa kisiasa. Anasema akimaliza hiyo atamjenga mwenzake.
Sio ubabe, ni kukosa akili. Ile sio ubabe ya kisiasa. Unajua a reasonable leader, you look at the beneficiaries, the people who are benefiting from that service.
Yes. Yes.
Those are the most important people. Not who started, not who ended, not who opened, not who inaugurated. The people are the ultimate beneficiaries.
Mheshimiwa Rais, pengine nikulete kwa siasa ambazo zinaendelea kwa wakati huu. Umetuelezea vizuri sana yale mambo umepangia nchi ya Kenya kama baba wa hii nchi sasa. Lakini umeketi ndani ya nyumba unapanga maneno, unapanga hapa, unajua deni tutalipa namna hii, gharama ya chakula tutaleta, tutapunguza namna hii. Lakini pale nje kuna wengine pia wako na sufuria vichwani. Kuna wengine tumeona watoto wetu wanakufa kwa sababu ya maandamano. Na kama baba wa taifa uko na mpango upi pengine kukaa na wao uzungumze na wao, though umekuwa very categorical, no power sharing at all. Kuna mpango wowote ambao mtakaa msuluhishe haya mambo?
Kwanza sisi kama taifa tumekuwa na uchaguzi na ulikuwa ni uchaguzi wa aina ya kipekee. Yeah? Tumeshindana mashindano ambayo yalikuwa very stiff, si ndio?
Naam.
Mungu ametujalia uchaguzi umekuwa wa amani, uchaguzi hauna ukabila. Watu walikuwa pande zote, kutoka jamii zote. Tulikuwa na watu wa Azimio kutoka Central Province, tukawa na watu wa UDA Kenya Kwanza kutoka Central Kenya, tukawa na watu wa Azimio kutoka sijui huko Rift Valley, tukakuwa na we had a good election.
Competitive.
And that is how it should be. The election must be competitive. Na Wakenya especially, nimesema leo hapa, watu wa kutoka hapa Mlima Kenya wametuweka mahali ambapo Wakenya hawakuwa wanajua. Nimesema watu wa Mlima Kenya wametufanyia mambo mawili ambayo itaingia katika vitabu ya historia. Jambo la kwanza, walitusaidia wakawa mstari wa mbele wakati tulikuwa tunatafuta uhuru wa Kenya. Na jambo la pili, katika uchaguzi ambao uliopita, wamekuwa mstari ya mbele kuondoa ukabila katika siasa ya Kenya. Watu hawakuamini ya kwamba, unajua kuna watu wengi walikuwa wananiambia wewe hakuna vile.
Watu wa mlima wanaweza kukupigia kura, watafuata ile Uhuru anasema mudhamaki sijui nini sijui nini. Lakini watu wa Mlima Kenya wameshangaza Wakenya, wameshangaza watu wengi kwamba wamesema katika siasa ya Kenya tutaondoa ukabila. You know?
Walikupigia chama bila kuwa na hata kura, bila hata kuwa na chama. Ama walisema hata UDA ni yao.
Walisema kwanza, wacha UDA, walisema mimi ndio wao kwanza. Walisema hii ni mtu yetu hii, wacha tupige hii mtu.
Na unajua hata walikuambia ni wewe kingpin sasa. Sijui kama wamekuambia hivyo.
Yeah.
Anyway, so ikawa ni uchaguzi wa maana sana,
Naam.
na wale walikuwa tunashindana na wao walishangaa kwa sababu hawakuamini ya kwamba tungewashinda. So hata walikosa nafasi ya kupanga hii mambo ya vita. So baada ya miezi 6 wakaanza kusema, lakini nafikiri tulishinda. 6 months later.
Yes.
Oh, twende tufungue saba. Oh, twende tufanye kitu gani? Sasa wanashangaa. Jameni, uchaguzi iliisha 6 months ago. Ilienda mpaka Supreme Court. Kesi iliamuliwa. Rais ameapishwa. Wabunge wameapishwa. Uchaguzi imeisha. Sasa mliamka lini baada ya miezi 6 mkaona ya kwamba ati kuko na matatizo na uchaguzi? Anyway, lakini kwa maoni yangu hawa watu walikuwa wanataka tu turudi kwa ile tabia mbaya ya ukabila na vita ambayo Wakenya walikataa. So kwa sababu mimi nikiwa rais lazima nikubali ya kwamba Kenya kuna wale walinipigia kura na kuna wale hawakunipigia kura, lakini wote ni Wakenya sawa na hawana rais mwingine. Rais ni mimi, si ndio?
Naam.
Wale wa upande hii na wale wa upande hii, they are all the people of Kenya. Okay? So wakati wameanza kusema oh, hii maneno hii maneno, mimi nikawaeleza mimi sina shida na upinzani. I have no problem na mambo ya upinzani. Upinzani ni kitu mzuri kwa nchi. Tukikosa upinzani, wale wanaongoza serikali wanaweza kulewa hii maneno ya power. You know? So lazima kuwe na upinzani, mtu ya kupiga kelele hapo nje, ndio watu wakae wakiwa macho. Eh? Which is good. Na hivyo ndivyo katiba ya Kenya inavyosema ya kwamba sisi ni nchi ya kufuata sheria, sisi ni nchi inayosimamia katiba, na sisi ni nchi ya demokrasia.
Naam.
Na demokrasia inaruhusu watu kuwa na maoni tofauti. Inatupatia nafasi ya kuwa na checks and balances, ya kuwa na serikali na upinzani. Na hiyo mimi naheshimu 100%. And I will be the last person kuundermine mambo ya demokrasia ya Kenya na katiba na sheria ya Kenya.
Naam.
Ndio wakati hawa ndugu zetu walisema, oh, wanataka kwenda maandamano, wanataka kufanya sijui nini. Hiyo ni mambo ya demokrasia. You know, watu ku raise their issues. Lakini hata wewe Njenga unajua, na Waihura you are here. Kulikuwa na maandamano ama kulikuwa na vita? Ile ambayo tuliona si maandamano, sio protest, sio picketing, sio ati demonstration. Ile tuliona ni vijana wamebeba mawe kupiga polisi. Nyumba inapigwa mawe, barabara inachomwa, biashara inaharibika, uchumi inakuwa sabotaged. Hiyo mambo yote hakuna mahali popote kwa katiba. Hakuna katiba inasema ati mtu atabeba mawe apige polisi. Hakuna mahali katiba inasema utafanya fujo uharibu mali ya umma.
Naam.
Hakuna mahali katiba inasema utafanya fujo uharibu biashara ya watu wengine. There is nothing like that. That hiyo ni kinyume ya sheria, ni kinyume ya katiba, ni kinyume ya kanuni zote za demokrasia. Yeah? Violence Violent protests is unconstitutional. It is against the rule of law. It is illegal. It is unpatriotic. It is undemocratic. It undermines our democracy, sabotages our economy, and makes Kenya a state that does not look like what it should be. Na ndio nikasema, nikawaambia hawa watu sasa, mahali mambo hii imefika, I am the head of state. Mbali na mimi kuwa head of government ya kuendesha serikali, mimi ndio head of state. Na head of state kazi yangu ni kuchunga mali na maisha ya kila mtu. Ndio nikawaambia sasa hii mambo ya maandamano ya vita haitafanyika tena. And I want to promise you, Njenga, maandamano ya vita ya kuharibu mali, kuchoma barabara, kuchoma maisha na kusababisha vijana wetu wapigane na polisi, tupoteze vijana, haitafanyika tena Kenya. Yeah? Because, na nikisema hivyo naona watu wengine wanasema ati tunarudisha Kenya nyuma. Kati ya mimi na wale ambao wanapiganisha wa Kenya kulete fujo, kuharibu mali, kuchoma barabara, kuharibu mali ya nchi, kuharibu biashara ya watu, nani anapeleka Kenya nyuma? Si ni wao? So we will not allow them kupeleka Kenya nyuma.
Okay.
Kenya itasonga mbele. So wewe umeniuliza kama tutazungumza na hawa ndugu zetu. Mimi nimewaambia ya kwamba kama mnataka tuongee, tuko na maneno tano tunaweza kuongelea. Jambo la kwanza tunaweza kuongea, mnataka tuongee hii mambo ya IEBC, tutengeneze sheria. Tunaweza kutengeneza sheria. We have no problem so long as we go to parliament, tutengeneze sheria ya kutengeneza commissioners wapya wa IEBC. Mimi sina shida. Because hata mimi sina haja na mtu ambaye ati ni wa chama yangu ati kusimamia IEBC. Commissioners sio wapigaji kura. Kura inaamuliwa na raia. Hawa ni watu tu ya kuhesabu, ni karani. Sasa karani atakusaidia nini kama hujaenda kutafuta kura? Si walikuwa wanafikiria kwanza watatumia hawa makarani ati kuiba kura yetu, si walishindwa? Hiyo ni namba ya kwanza. Jambo la pili, nimewaeleza ya kwamba kama mnataka tuongee, tuko na